Uzazi la mwanamke ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie kazi ya pili. Kazi ya pili. Tumbo la uzazi ni kibebeo cha kiroho kilicho kitenganishi. Tumbo la uzazi ni kibebeo cha kiroho kilicho kitenganishi. Kilicho kitenganishi. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Ni kibebeo kilicho kitenganishi kuhusu nini? Kuhusu kusudi la Mungu kwa ajili ya kesho ya mtoto atakayelala kwenye tumbo lako. Ni kibebeo cha kiroho kilicho kitenganishi kwa ajili ya kusudi. Ni cha kusudi, kimebeba kusudi la Mungu kwa ajili ya kesho ya mtoto atakayelala katika tumbo lako. Ni kibebeo cha kusudi la Mungu kwa ajili ya kesho ya mtoto, future ya mtoto, sawa na kusudi la Mungu. Mtoto yupi? Ambaye amelala kwenye tumbo, maana yake ambaye mmembebea mimba. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana uweze kujua hili pia. Uweze kujua hili pia. Nataka kusoma mistari kadhaa hapa. Mistari kadhaa, alafu nitaeleza ninachoona ndani ya hiyo mistari ambacho Mungu alinionyesha. Wagalatia 1 ule mstari wa 13 mpaka wa 16. Tuandike tu kwanza hiyo mstari. Wagalatia 1:13 mpaka 16. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5 na wa 10. Yeremia 1 mstari wa 4 na wa 5 na wa 10. Alafu Isaya 49 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Isaya 49 ule mstari wa kwanza mpaka wa 3. Alafu Isaya 49 mstari wa 5 na wa 6. Isaya 49 mstari wa 5 na wa 6. Alafu tutaangalia Mwanzo mstari wa 15 na wa 16. Mwanzo 17, sorry. Mwanzo 17 mstari wa 15 na wa 16. Mwanzo 17 mstari wa 15 na wa 16. Ngoja tuanze na Wagalatia. Wagalatia 1 ule mstari wa 13 mpaka wa 16. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini ya Kiyahudi, kwamba naliliuzi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi waliohirimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu. Yeremia 1 ule mstari wa 4 na wa 5 tumesoma, lakini vizuri tusome tena.
Kwa sababu nataka kukuonyesha kitu kingine hapo. Yeremia 1 mstari ule wa 4 na wa 5, alafu tutasoma ule wa 10. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ule mstari wa 10, angalia nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tunaenda pamoja? Twende Isaya 49. Isaya 49 mstari ule wa kwanza mpaka wa 3. Isaya 49 mstari wa kwanza mpaka wa 3 anasema, nisikilizeni enyi visiwa, tegeni masikio yenu enyi kabila za watu mlio mbali sana. Bwana ameniita tangu tumboni, toka tumbo la mama yangu amenitaja jina langu. Naye anifanya kuwa kinywa anifanya kinywa changu kuwa kama upanga mkali. Katika kivuli cha mkono wake amenisitiri, naye amenifanya kuwa mshale uliosuguliwa. Katika podo lake amenificha. Akaniambia, wewe u mtumishi wangu Israeli, ambaye katika wewe nitatukuzwa. Tunaenda sawa sawa. Sasa tuangalie ule mstari wa 5 na wa 6. Tunaenda sawa? Wa 5 na wa 6 nasema, na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimletee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena. Maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejesha watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie Mwanzo 17. Mwanzo 17 ule mstari wa 15 na wa 16. Mwanzo 17 mstari ule wa 15 na wa 16. Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkea, hata hutamuita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki, na tena nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki, naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa mifano, ningeweza nikakupa mingi tu ndani ya Biblia, lakini kwa sasa hiyo itakupa picha nzuri, kwa sababu ndani yake nataka nikuonyeshe vitu kama sita hivi ambavyo vitakupa kuelewa vizuri kwamba tumbo lako la uzazi kama mwanamke ni kibebeo, limeumbwa liwe kibebeo cha kiroho kilicho kitenganishi. Maana yake kina uwezo wa kutenganisha, lakini ni kibebeo kwanza. Lazima kibebe kwanza, alafu ndipo swala la kutenganisha litoke. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. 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 Jambo la kwanza ambalo tunajifunza hapo ni hili: Mungu anaweka ndani ya tumbo la uzazi kesho ya mtoto aliyemkusudia, ili apitie katika tumbo hilo. Mungu anaweka ndani ya mtoto, ndani ya tumbo la uzazi kesho ya mtoto. Mungu anaweka ndani ya tumbo la uzazi kesho ya mtoto aliyemkusudia, ili apitie katika tumbo hilo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Maandiko yanatuambia hivi, yanatuambia hivi. Sasa nikupe mifano michache tuliyoangalia. Paulo anasemaje? Nilitengwa tangu tumboni. Nilitengwa tangu tumboni. Tumbo lipi? La uzazi. Kwa hiyo tumbo la uzazi lilikuwa tenganishi kwake. Kwa nini? Kwa sababu unaona wazi kabisa ukisoma kwenye maandiko kwenye kile kitabu cha Timotheo anapozungumza anasema niliwekwa. Unapotengwa unawekwa. Nimewekwa kuwa mhubiri, mtume na mwalimu. Aliwekwa akiwa wapi? Tumboni mwa mama yake. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hallelujah. Umewahi kufikiri mama yake na Paulo alipozaa mtoto akamuita Sauli, kumbe jina lake huko alikotoka anaitwa Paulo? Maana Yeremia anasema nilikujua. Ukisoma ile Isaya 49 anasema hata jina langu sio kwamba tu nimebahatisha, ulinijua. Tunaenda sawa sawa. Yule mama sijui kama alikuwa anajua kwamba alipozaliwa wa kike, tumbo la uzazi lilipokuwa linaumbwa lilikuwa linaweka na uhubiri wa Paulo na utume wa Paulo na huduma ya Paulo ikakaa kwenye tumbo la uzazi. Kanda rabashako. Wakati Yeremia yuko tumboni, Mungu anasema kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Unajua kutakasa maana yake I separated you. Nalikutenga uwe nabii. Kwa hiyo mama wa Yeremia alibeba unabii wa Yeremia tumboni. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Okay. Ngoja turudi kwa Isaka. Ukisoma habari za Isaka, ukisoma habari za Isaka, ugomvi ulikuwepo kati ya Ibrahim na Mungu. Kwa nini amechelewa kumpa mtoto? Kwa wakatafuta njia zao za kupata watoto. Na wakampata Ishmaeli. Na Mungu alimwambia Ibrahim, mtoto atakayetoka kwenye viuno vyako ndiye atakayekuwa mrithi. Ishmaeli ametoka kwenye viuno vya Ibrahim. Tatizo ni kwamba Mungu hakutaka Ishmaeli abebe agano. Kwa nini? Kwa sababu aliyepewa tumbo litakaloandaa mbeba agano sio Hajiri. Kwa hiyo lazima Roho Mtakatifu aliyekuwa analinda viuno. Ukisoma kwenye Biblia ukisikia kiuno maana yake hiki kiuno cha kawaida. Ukisikia viuno ni reproductive organs vya mwanaume. Kwa ukisikia Mungu anasema mtoto atakayetoka kwenye viuno vyako, ni Kiswahili cha kisasa kinachozungumzia reproductive organs za mwanaume. Tunaenda sawa sawa. Na ndio maana lazima pia huyu mwanaume alindwe na viuno vyake, kwa sababu anaweza akataka kukuletea Ishmaeli tumboni mwako, na tumbo lako alikuandaliwa kwa ajili ya Ishmaeli. Anaweza akachomoka anataka kumpeleka Isaka kwenye nyumba ndogo. Mungu hawezi kuruhusu Isaka aende huko. Huku kwenye kiuno cha Ibrahim kulikuwa na walinzi wakali kweli kweli. Ibrahim akajaribu hata kumwambia Ishmaeli, si asimame mbele zako, mpe tu ile agano, sisi tumeshakuwa wazee. Sema sio swala la uzee, hilo ni tumbo niliumba mimi.
Hakuna cha uzee hapa. Mimi ndio niliumba hicho kiuno. Nakwambia mwaka ujao huyu mama tumbo lake liko special, liko prepared, litabeba mataifa na wafalme watatoka kwenye tumbo lake. Lazima yule mama aliposikia alishangaza. Hebu weka mkono wako hapa kwenye kizazi chako, alafu sema, wewe tumbo la uzazi, wewe umeficha vitu vingi hivi. Toa mkono wako. Jaribu kufikiri tu peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla unaanza kuona thamani ya kizazi chako, ya tumbo lako la uzazi. Lakini jambo la pili ambalo naliona kwenye hii mistari ambayo tunasoma, Mungu anaweka kusudi la mtoto kwenye tumbo la uzazi ili mama amtunzie mtoto husika. Mungu anaweka kusudi la mtoto kwenye tumbo la uzazi ili mama amtunzie mtoto husika. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Waamuzi sura ya 13, Waamuzi 13, soma tu Waamuzi yote 13, ina mistari sio mingi sana, lakini nataka uone ule mstari wa 3. Hizi ni habari za kina Manoa. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Atakuwa mnadhiri, maana yake atakuwa mtakatifu wa Bwana. Kuwa mtakatifu wa Bwana maana yake umetengwa kwa ajili ya kusudi la Bwana. Tangu wapi? Tumboni. Kwa hiyo mama, wewe uliyebeba hicho kitu, mke wa Manoa anaambiwa usionje kileo wala divai, maana yake usivuruge. Wewe ndio custodian ya future ya kusudi la Mungu kwa ajili ya mtoto wako. Kuna uhusiano gani kati ya kunywa divai na utumishi wa mtoto ulioko tumboni? It has everything. Kwa sababu kama unakunywa divai na kama unakunywa pombe, hunywi wewe, unanywesha roho ya pombe. Wengine hawajasikia ninachotaka. Ile kwamba unakunywa kidogo alafu hujalewa unasema it is okay. No, it is not okay. Kama ukitaka kujua kwamba sio wewe unayekunywa, jaribu. Katafute walevi. Atakunywa bia 10 lakini atakunywa glasi moja ya maji. Anakunywa bia 10. Wengine walikuwa wanajisifia nimemaliza kreti. Huoni tumbo likijaa? Na inategemea hilo pepo liko wapi, kwa sababu unajua pepo la ulevi ule wa kawaida ule wa pombe linakaa tumboni. Ndilo linalowadanganya na wengine kwenye kabila fulani kwamba hicho ni chakula. Mimi sijasema, mbona unacheka? Pepo linalokunywa gongo linakaa kwenye mapafu. Unasema unajuaje? Cheki mtu ambaye amekunywa gongo muda mrefu, mapafu yake yanapata shida, na akilewa ananyanyua mabega.
Hallelujah. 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 Ile tu kwamba Mungu ametoa agizo. Wewe mama ni mtunzaji wa kusudi la Bwana lililoko huko ndani kwa ajili ya mtoto anayekuja. Kwa hiyo chunga sana, linda sana kizazi chako kisiingiliwe. Tunaenda sawa sawa. Mnamkumbuka Mariamu na Elizabeth walipokutana? Ile sauti ya kuamkia kwa Mariamu kuliposikika katika masikio ya Elizabeth, Biblia inasema kitoto kichanga kikaruka kutoka tumboni mwake. Kilikuwa kinafanyika kitu gani? Alikuwa anajazwa Roho Mtakatifu. Maandiko yanatuambia Yohana atajazwa Roho Mtakatifu tangu tumboni. Na amejazwa Roho Mtakatifu kwa kupitia kitu gani? Salamu za mwenzake. Kwa nini salamu za mtu aliyebeba roho nyingine isitingishe mtoto wako? Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Biblia inasema walitawa, maana yake walijifungia. Wengine bado hawajataka. Ngoja nijaribu hivi. Umewahi kujiuliza kwa nini ukiwa mjamzito unabadilika tabia? Kwa sababu tukitaka tukupate wewe tunasubiri ukishajifungua. Sasa unakuwa wewe. Lakini ukishakuwa mjamzito, hata chakula unachagua. Kwa nini? Sio wewe unayekula, aliyoko ndani ndio anachagua, ndio ana dictate terms. Kwa sababu saa hiyo ujauzito ni special mission ya Mungu kwa ajili ya huyo mtoto. Kwa hiyo hawezi kukuruhusu ule chochote tu unachotaka, hawezi kukuruhusu uende popote tu unapotaka, hawezi kukuruhusu kae mahali popote usikie chochote kile. Kwa nini? Mungu ana protect mtoto tumboni, ana protect kusudi lake. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Tuangalie jambo la tatu, muda wangu unakimbia. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Mungu anakuja kwenye tumbo la uzazi ili kumkabidhi mtoto wito wake. Mungu anakuja kwenye tumbo la uzazi ili kumkabidhi mtoto wito wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akiwa mtu mzima anasema tangu tumboni. Alijuaje? Mungu anamwambia nilikukabidhi tumboni mwa mamako. Nilikukabidhi tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Rudi kwenye ile Isaya 49. Nikuonyeshe jambo pale. Isaya 49. Ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu inazungumza juu ya Israeli. Inazungumza juu ya Israeli. Maana anasema ule mstari wa tatu, akaniambia wewe u mtumishi wangu Israeli. Amekuwa mtumishi wake toka lini? Bwana ameniita tangu tumboni. Toka tumbo la mama yangu alinitaja jina langu. Kwa ukiwa tumboni Mungu anaweza akataja jina lako. Kwa nini? Kwa sababu kabla hujaja tumboni mwake ulikuwa na jina. Kwa hiyo unaingia tumboni unatajiwa mpaka jina la mtoto. Ndio maana huwezi kumpa mtoto wako jina lolote tu kama unaombea ujauzito wako au ujauzito wa mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Marehemu babangu alishangaa sana siku moja wakati mtoto amezaliwa, akataka kumpa jina, nikakataa. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia jina lako litakuwa la pili. Huyu mtoto alikuwa yako ana jina lake, ila sijapewa, ila lipo. Kwa hiyo ngoja nipewe, nikishapata nitataja hilo jina, Alafu wewe taja la pili. Kwa sababu huwezi kutaja la kwanza alafu ndio mtoto achomoke nalo, kumbe haliko kwenye vitabu vile kwenye tumbo huku, connection yake itakuwa tabu sana. Maana jina la mtu lilivyo ndivyo alivyo. Baada ya siku 8 mtoto kuzaliwa, kila mtu ananiuliza mtoto anaitwa nani? Nimenyamaza kimya, nasema sijaambiwa. Siku ya 8 nikiomba ofisini, Mungu akaniambia jina la mtoto. Kwa nikaja nikaambia mtoto ataitwa fulani. Kampigia simu na baba, Mungu ameniambia mtoto ataitwa fulani. Sasa nipe la kwako. La pili. Akataja la kwake. Sio mambo mepesi sana. Lakini ukishajua siri ninazozijua mimi, ukijifanya hujui. Sasa nimekuambia hapa na wewe umeingia mahali pagumu sasa. Kwa sababu ni rahisi sana kujitetea kwamba sikujua. Lakini kama unajua, gharama yake ni kubwa. Anajua ubinadamu tulio nao, anajua udhaifu tulio nao, lakini bado anategemea tutekeleze na kutembea kwenye mapenzi yake. Hakuna kitu kinachomuuzi Mungu kama kuharibu kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alipewa kazi yake akiwa tumboni. Kabla hajatoka tumboni alitakaswa akawekwa. Israel alipewa tumboni. Ule mstari wa 5 na wa 6. Mimi sijui kama unaelewa kwamba unazungumza habari za Yesu. Unasema sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake. Angalia ule mstari wa 6. Asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejezea watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo nitakutoa, angalia, nitakutoa uwe nuru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu katika miisho ya dunia. Huyu ni Yesu peke yake. Okay, anasema aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake. Kwa hiyo kuna kitu kilifanyika kwenye tumbo la Mariamu kukabidhi utumishi ambao ulikuja na neno ndani ya mwili ambao huku baadaye tukaja tukaufahamu kwa Yesu. Unasema unajuaje? Na Mariamu aliuliza, sijui mume, litakuwaje neno hilo, litakuwaje neno hilo? Akaambiwaje? Roho wake aliye juu atakujilia kwa nguvu, na kivuli chake Mwenyezi kitakufunika, na roho yake atakufunika, na nguvu zake zitakufunika kama kivuli. Unajua maana ya kivuli? Huwezi kukikimbia. Madamu nuru ipo, huwezi kuepa kivuli, huwezi kukikimbia, huwezi kukifukuza. Ule upako uliokaa juu ya Mariamu ulikaa miezi 9. Miezi 9 amefunikwa na upako. Kazi yake kitu gani? Kuhakikisha kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo Mungu alikuja wakati mtoto yuko tumboni kukabidhi utumishi ambao alikuwa amemwandalia Mariamu aweze kukaa hapa. Sasa wewe ni mbarikiwa wa Bwana, heri tumbo lako ambalo limekuzaa. Biblia inazungumza juu ya baraka ya tumbo ya Mariamu na baraka ya matiti yake. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba mpaka maziwa yaliandaliwa kwa ajili ya Yesu. Tunaenda sawa sawa. Okay. Ambayo inamaanisha mtu wa namna hiyo huwezi kumtafutia tu msichana wa kazi yoyote. Kwa sababu tumboni anatoka salama, anavurugwa na wafanyakazi. Mama alikuwa anazungumza hapa asubuhi, mazingira tulionao ya kazi ni magumu sana. Inabidi tukabidhi Watoto ambao tumeng'ang'ana kuwaomba, Mungu akawalinda mpaka wakatoka salama kwenye tumbo la mama, unawakabidhi kwa mtoto ambaye hujui amelelewaje na amebeba roho ya namna gani. Ndio anakaa muda mrefu, na ndio analisha mtoto wako, na ndio anambandika mikono, na ndio anayefanya kila kitu. Wewe ukija pale unatizama tu, mbona mtoto hajaoga? Haina shida kucheki mtoto wako, lakini hucheki kitu cha kiroho. Mama amezungumza kitu cha shule. Walimu wanakaa na watoto muda mrefu zaidi kuliko sisi kama wazazi. Siku moja nilienda kwenye graduation ya mtoto wetu mmoja akiwa form 6. Nimefika pale, mgeni rasmi ambaye alikuwa aseme kwa niaba ya wazazi hakuja. Kwa yule mkuu wa shule akanifuata akasema, mwalimu, unaweza ukazungumza kwa niaba ya wazazi, maana mtoto wako yuko hapa. Nikamwambia, mliyempanga yuko wapi? Maana bado tu kama lisali moja tu kuanza hii shughuli. Akasema amesema hawezi kuja. Wewe tushikie tu. Naomba siwezi kuzungumza kwa niaba ya wazazi kwa sababu sijakaa nao. Nitakuwa nadanganya kwamba nazungumza kwa niaba yenu. Wapi? Kama utaniruhusu nizungumze kwa niaba yangu na mke wangu sawa. Mkuu wa shule akakubali. Nikamuita yule mtoto pembeni. Nikamwambia tuhesabu miaka uliokaa kwenye shule. Tukahesabu. Tuhesabu miezi uliokaa shuleni kila mwaka, tukahesabu. Na tuhesabu miezi uliokaa nyumbani, tukahesabu. Tukagundua miezi aliyokaa shuleni ni mingi kuliko aliyokaa nyumbani. Kwa hiyo usitegemee kitu cha kwako, tegemea cha shule. Ndio kitakaa kwa mtoto. Kwa tunapokuwa na walimu ambao sio wacha Mungu, ambao hawajali kucheki future ya mtoto, wanajali mitihani ya darasani. Kwa sababu si kila anayefaulu mitihani kesho yake ni nzuri. Kwa sababu kesho haiko kwenye elimu. Kesho ni kitu cha kiroho. Elimu kazi yake ni kukuandaa kama umepata kesho yako kiusahihi. Lakini kama hujapata kesho yako kiusahihi, elimu haikusaidii. Ndio maana kuna watu wana degree, wana maisha magumu, utafikiri hawajasoma. Na kuna mtu ambaye hajaenda shule, lakini ameipata kesho yake kwenye tumbo la mama yake. Na Mungu akamsaidia namna ambavyo lile tumbo limebeba hicho kitu. Unaona kesho yake inaenda tu, inaenda tu. Alafu mzazi unaangalia mtoto wako, umemsomesha, umehangaika. Alafu unatizama maisha yake. Hayafanani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo ukishakuwa mjamzito, be careful. Nawaambiaga na wababa, mke wako akiwa mjamzito, be careful. Chunga unachosema. Kwa sababu si tu kwamba mama anasikia na mtoto anasikia. Tunaenda kumtembelea mama mmoja hospitali Mount Meru hapa. Amejifungua mtoto. Na siku moja, hata siku moja haijafika. Maana amejifungua usiku, sisi tukaenda mchana. Sasa mtoto analia tu. Analia tu. Kabla hatujaondoka hapo, sasa mtoto analia tu. Niombeeni mtoto aache kulia. Nikamuuliza ni mtoto gani? Akasema wa kike. Nikamwambia ulikuwa unaomba mtoto gani? Wa kiume. Umeandaa nguo gani za mtoto wa kiume? Ulikuwa unalisemesha tumbo lako wakati mjamzito? Ndio, nilikuwa nalisemesha. Nikamwambia ndio maana mtoto analia. Akaniambia analia kwa nini? Amesikia kwamba humtaki. Hata nguo zinaonyesha ulizojiandaa. Sasa nikamwambia tubu. Sasa mtoto ana siku moja atasikiaje? Nikamwambia alisikiaje tumboni? Nikamwambia waambie wakulete, nikamwambia mimi sikuombei. Waambie wakulete huyo mtoto, maana ili apumzike ilikuwa lazima wamuondoe mtoto kule. Akakae na mtu mwingine. Nikamwambia wakikuletea mtoto msemeshe kama vile mtu mzima. Mwambie mtoto nisamehe.
Nisamee tu, wewe nisamee tu. Kwa kweli nilitamani sana kupata mtoto wa kiume, lakini wewe umeletwa na Mungu, wewe ndio chaguo bora. Kwa hiyo nisamee tu haya maneno yote uliyosikia. Alafu nikamwambia ukishamaliza na mneo, kemea roho ya kukataliwa. Kwa sababu tunatumbukiza kwa njia ya maneno mtoto akiwa tumboni. Hujaona mtu anakuwa mjamzito alafu anagombana na mume wake, alafu anasema nitatoa hii mimba usinibabaishe. Be careful. Kesho mmepatana, I love you, I love you. Huku ndani mtoto ana record kwamba ulitaka afe. Anazaliwa anakaa upande wa babake. Usikasiriki, kwa sababu anajua wewe hukumtaka, ulikuwa tayari kumuua. Kwa nini muue? Kwa sababu ya ugomvi wenu. Mtoto anazaliwa anakaa upande wa babake. Utaomba na kuomba, usipopata msaada wa kujua vitu vya namna hii ukatengeneza na mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne, tunasogea sogea kidogo. Jambo la nne, Mungu huwa anamtenga mtoto. Mungu huwa anamtenga mtoto katika akiwa tumbo la uzazi. Akiwa katika tumbo la uzazi. Mungu anamtenga mtoto akiwa katika tumbo la uzazi. Na kile Mungu anamtenga mtoto akiwa katika tumbo la uzazi, na kile kilichotoka kwa baba na kilichotoka kwa mama kinachoweza kumuondoa mtoto asitumikie kusudi la Mungu. Mungu anamtenga mtoto akiwa katika tumbo la uzazi, na kile kilichotoka kwa baba na kilichotoka kwa mama kinachoweza kumuondoa mtoto asitumikie kusudi la Mungu. Kinachoweza kumuondoa mtoto asitumikie kusudi la Mungu. Ezekiel 16. Ezekiel 16 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ukipata nafasi soma Ezekiel yote hii. Ina kitu kizuri sana kwa wale ambao wanataka kujifunza mambo ya kuwasaidia watu ambao wamekwama katika maisha yao. Ezekiel 16 kuanzia ule mstari wa kwanza mpaka wa 4. Alafu nitaeleza kidogo uweze kuelewa. Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Useme Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa, wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona ukiendelea huku mbele, Mungu anazungumza jinsi alivyomuokota kama mtoto aliyeachwa. Kama mtoto aliyeachwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema uambie Yerusalemu machukizo yake. Hayo machukizo anamweleza alikotoka, sio ya kwake, ila yametoka kwenye asili yake, alikozaliwa, kutoka kwa babake na kutoka kwa mamake. Huo mchanganyiko umetokeza katika Yerusalemu na kuwa machukizo kwa Bwana. Na Mungu anaeleza kwa nini kile kilichokuwa ndani ya tumbo la mama yake Yerusalemu kimekuja kwa Yerusalemu. Anasema ni kwa sababu kitovu chako hakikukatwa. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Hallelujah. Msijui kama unafahamu. Biblia inazungumza juu ya Paulo na alikutenga toka tumboni. Yeremia toka tumboni alitakaswa. Ni kitu gani? Kulikuwa na vitu ndani ya mama. Kulikuwa na vitu ndani ya baba. Mbegu ya mama na mbegu ya baba vimekutania kwenye tumbo la uzazi. Vimekuja na vitu vingine ambavyo asili yake Mungu asingetaka viingie kwenye maisha ya huyu mtoto kwa sababu vitamuondoa kwenye kusudi la Mungu. Kwa akiwa tumboni, lile tumbo linafanya kazi ya kuwa kitenganishi. Linatizama chochote kilichokuja na baba ambacho hakijakaa sawa, ni asili yake ambacho hakitakiwi kucross, kinatenganishwa hapo. Kilichoko ndani ya mama hakiruhusiwi kuja huku, kinatenganishwa. Ili kusudi lile Mungu alilolikusudia lililoko ndani ya yule mama ameliweka hapa ndani, ndio liweze kukaa ndani ya mtoto. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Hallelujah. Sasa unisikilize. Biblia inasema kitovu chako hakikukatwa. Kama alimkuta ameshazaliwa tayari, anagaagaa, ameachwa, inamaanisha kitovu kimekatwa. Maana sasa alitenganishwaje na mamake? Kwa sababu haitoshi tu kwamba umemzaa, lazima kitovu cha mtoto, ile umbilical cord. Kwa sababu Kiswahili tunaita kitovu tu, kitovu tu. Sijui nyinyi wataalamu wa huko hospitali mnahitaji. Kitovu ni ipi? Ni hiki kilichokaa hapa au ule utumbo? Kiingereza wametofautisha. Kiswahili chetu sijapata Kiswahili vizuri sasa, labda kwa sababu shida ni Mnyakyusa. Kwa hiyo Kiswahili kwetu ni lugha ya tatu. Wengine hawajasikia ninachosema. Kiswahili lugha ya tatu. Ya kwanza Kinyakyusa, ya pili Kiingereza. Serious kabisa. Ukienda kwa mama wa Kinyakyusa yule mzee, ukimwambia 30 atakuuliza ndio nini? Lakini ukimwambia 30 anajua. Ukimwambia naomba kijiko atasema ni kitu gani? Ukimwambia spoon anaelewa. Kiswahili sisi kimekuja cha tatu. Kwa hiyo tunapata shida kidogo. Hallelujah. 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 Okay. Tufuatane vizuri. Hii itakusaidia. Kile kitovu mtoto anapotoka anagagaa hapo na nini? Wanakata alafu wanaacha kasehemu ka utumbo, si ndio? Wanakata, huo utumbo unaenda wapi? Wamekata huo utumbo umetokea wapi? Kwa sababu sio utumbo wa kwako. Ni utumbo ambao unaunganisha mtoto na placenta. Tunaenda sawa sawa. Na jinsi Mungu alivyoweka ile placenta, damu ya mama haingii ndani ya damu ya mtoto. Tunaenda sawa sawa. Chakula na kila kitu lazima kiwe filtered kwenye placenta. Placenta hiyo nitazungumza siku nyingine, ina kazi kubwa sana. Na ndio maana ukisha vunja ungo, maana yake Mungu anakupa taarifa kwamba nilishaanza kutengeneza nyumba yako kwa ajili ya kubebea watoto. Kwa kila unapoenda period, unatoa damu ya kwenye placenta. Ile damu sio damu ya kawaida, kwa sababu iliandaliwa kwa ajili ya kutunza mtu mwingine.
Na shetani akitaka kufuatilia mtoto au tumbo lako la uzazi, anafuatilia hiyo damu. Kwa hiyo katika ulimwengu wa roho upande ule mwingine ni asset kubwa sana. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Najaribu kukusaidia uweze kuelewa vitu vya ndani kidogo. Kwa hiyo anaposema kitovu chako hakikukatwa, maana yake bado kina spiritual connection, kwa sababu kwa jinsi ya mwili kimekatwa. Kwa hiyo anaposema hakikukatwa maana yake nini? Maana yake kiliungwa kimwili na kiliungwa kiroho, kwa sababu mimba inatungwa kiroho kwanza, alafu ndipo ikishatungwa placenta ile ndani yake inaanza kutoa na kutengeneza mtoto, inatengeneza mwili, na homoni zako zinabadilika, zinabadilika kabisa, kwa sababu sasa ile placenta inafanya kazi nyingine. Tunaenda sawa sawa, tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Sasa tufuatane tena. Kama asili ya baba yake na mama yake bado ilionekana ndani ya Yerusalemu kama mtoto, inamaanisha ilikuwa inapita kwenye kitovu cha kiroho. Maana anasema kinachofanya uwe na machukizo, kitovu chako hakikukatwa, lakini physically kimekatwa. Kwa ambayo inamaanisha spiritually kilikuwa hakijakatwa. Kwa hiyo inamaanisha kilitakiwa kikatwe. Kwa sababu nini? Kwa sababu kila mahali ambapo imekaa hiyo placenta au damu yako ilikopelekwa, shetani akiiwahi atamwahi na mtoto. Unasema ni kwa nini? Ni kwa sababu kule kuna destiny yake, kimetengenezwa kitu kule ndani. Ndio maana huwezi kuombea tu mtoto, ombea na hiyo damu ambayo imetoka ilindwe, ilindwe. Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Najaribu kukusaidia. Si watu wengi wanajua vitovu vyao vilipelekwa, kwa sababu kikikatwa kakabaki kautumbo, baada ya muda na kenyeka na kauka, si ndio akina mama? Okay, kakikauka nana anawahi? Si bibi. Umewahi kumuuliza anapeleka wapi? Kama yuko hai muulize kama atapata ujasiri wa kukwambia. Anapeleka kwa Mungu wa kwao wa asili, ili amkabidhi huyu mtoto na future yake mikononi mwa yule Mungu. Kwa hiyo haijalishi umemwombea kiasi gani, maisha yake yanakuwa confused, character yake inakuwa confused. Kwa nini? Kwa sababu miungu miwili inamgombania, imeshaona asset ndani yake. Unasema unajua unaeleza kitu gani? Musa aligombaniwa, Paulo aligombaniwa. Hawakugombania wewe, wanagombania potential iliyowekwa ndani yako ili waitumie. Lakini si hilo tu, Mungu alimwambia Adam na mke wake wakati anawekea mambo magumu sana kwenye ile kesi. Biblia inasemaje? Mungu akaweka uadui. Sema uadui. Aliweka uadui kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Na tunajua nyoka anawakilisha shetani. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Okay, kama aliweka uadui, kwa hiyo kila Mungu ana interest na mtoto aliyeko tumboni. Kwa sababu ukishasikia wanasema uzao wako, kwenye kile kitabu cha Zaburi kinazungumzia fruit of the womb, uzao wa tumbo lako, fruit of the womb, uzao wa tumbo lako. Tunaenda sawa sawa. Okay.
Anapozungumzia hapo anazungumzia kitu gani? Anazungumzia tumbo la uzazi la mwanamke. Kwa sababu kwa jinsi ya kawaida huwezi ukasema ni mzao wa mwanamke. Kiroho uzao unahesabiwa na mwanamke. Wengine hawajasikia ninachosema. Nenda kwa wana wa Israeli, mfalme fulani ambaye mama yake aliitwa fulani, husikii akisema baba yake aliitwa fulani. Mara chache sana. Wayahudi wanahesabu uzao kupitia kwa mwanamke, sio mwanaume. Unasema kwa nini? Kwa sababu mwanamke peke yake ndio anajua baba ya mtoto. It's very simple. Kuna wengine wamepakiziwa watoto tu. Akiona unabisha sana anasema tizama pua yake, tizama pua yake. Hii ni yako kabisa, original. Unatulia. Mama peke yake ndio anajua huyu mtoto aliyoko huko tumbani ni nani. Labda kama alikuwa mwingi sana, kwa hiyo hajui ni mtoto yupi, ni baba yupi, sawa. Kwa sababu kama ukiwahudumia makahaba watakueleza, anaweza akatembea na wanaume 10, 15, 20 kwa siku. Sasa huyu baada ya mwezi ni mjamzito, hata mjuaje babake? Ni kitu kigumu sana. Lakini mbinguni wana record, wanajua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo nitaka nikuonyeshe hapa wazi kabisa kwamba Mungu anachofanya kwenye tumbo, tutarudi hapo kwenye hayo mapambano, lakini Mungu anachofanya kwenye tumbo ni kutizama kitu chochote kile ambacho hakifai. Kwa akiweza kukuambia kizuiwe kisiingie, atakusemesha kama wakina Manoa kwamba huyu mama asionje kileo, ni mjamzito, asionje kileo. Huyu mtoto atakayezaliwa ni mnadhiri wa Bwana, ni mtakatifu wa Bwana, anatengwa tangu tumboni. So usijaribu kuharibu kile Mungu anachofanya kwa ajili ya huyu mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya tano, alafu nitasema ya sita, alafu tunaomba. Tumbo la uzazi linatoa uhalali wa roho iliyokuwa katika tumbo la uzazi mama akiwa mjamzito. Tumbo la uzazi linatoa uhalali wa roho iliyokuwa katika tumbo la uzazi mama akiwa mjamzito. Uhalali wa kumfuata mtoto akiwa nje ya tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi linatoa uhalali wa roho iliyokuwa katika tumbo la uzazi mama akiwa mjamzito. Uhalali wa kumfuata mtoto akiwa nje ya tumbo la uzazi. Tumbo la uzazi linatoa uhalali wa roho iliyokuwa katika tumbo la uzazi mama akiwa mjamzito. Uhalali wa kumfuata mtoto akiwa nje ya tumbo la uzazi. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikupe ushuhuda huu, alafu utaelewa haraka sana kitu ninachosema, alafu nitarudi kwenye maandiko. Nilienda kwenye mkoa mmoja na mama mmoja akaja na kijana wake. Akaniambia kijana amepata shida, na wote wameokoka, mama ameokoka na yule kijana wake ameokoka. Anasema anapata shida sana kazini, ameugua mara kwa mara, lakini Mungu amemsaidia, amepata kazi, lakini hatuoni akipanda cheo kufuatana na usomi alionao. Wengine ambao hawajasoma kama yeye wanamzidi, wanakuwa mabosi wake, na kimetusumbua, hatujajua ni kitu gani. Ni mwaminifu sana kazini, Tungekuwa tunajua kitu cha kibinadamu ambacho hakijakaa sawa, labda tungemwambia ajirekebishe. Lakini tumefuatilia, yako madhaifu tu ya kawaida, lakini hatuelewi kwa nini kama vile maisha yake yamestop. Wakati ananisemesha hapo, nikawa namuuliza Mungu, chanzo cha tatizo ni nini? Afu Mungu akaniambia udongo. Udongo wa nyumbani kwako, wanakokaa mama yake. Nikamwambia, mama, umewahi kuona mtu akiombea udongo? Akasema hapana. Nikamwambia ngoja nikupitishe kwenye mistari michache. Nikampitisha mistari michache ya kuombea ardhi na udongo. Nikamwambia nyumbani kwenu ni mbali? Akasema hapana. Nikamwambia nendeni, walikuwa wamekuja kwa miguu. Nikamwambia nendeni kachukua udongo wa pale nyumbani kwenu, sio kwa huyu kijana, nyumbani kwenu mama. Kidogo tu kwenye bahasha, njoo nao. Wakaenda, baada ya kama lisaa hivi wakarudi. Wakaja na bahasha, akasema udongo wetu huu. Nikasema okay, wamekaa mtu na mama yake hapo mbele. Nimekaweka udongo juu ya meza. Sikumwambia yule kijana, nikawa nabandika mkono juu ya udongo na usemesha udongo na kumwambia Mungu, ulituambia kwamba udongo ni shahidi, nchi ni shahidi, eneo, kwa sababu unajua nchi ni ardhi yenye mipaka halali ya kiumiliki. Kwa hiyo ile ardhi ya nyumbani kwao ni shahidi wa kitu ambacho hakijakupendeza kwao. Ninaomba urehemu. Kama walikuwa hawajapata nafasi ya kutubu, Mungu, ninatubu mbele zako kama kuhani wako. Naomba urehemu, samehe, futa na ili kosa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba ondoa na uhalali ambao shetani alikuwa anautumia kwa sababu ya tatizo hili kumharasi huyu kijana. Niliposema namna hiyo, pepo likalipuka ndani ya kijana. Mimi nimebandika mkono kwenye udongo, likalipuka. Sikuenda kule, mimi nikaendelea kukemea kutoka hapa. Nikakemea, nikakemea, nikakemea mpaka likatoka. Alafu nikanyamaza. Akajikusanya, akakaa. Roho Mtakatifu akaniambia, ombea tumbo la mama yake la uzazi. Nikaenda moja kwa moja kwa mama yake, nikamwambia weka tumbo, mkono wako hapa mama. Akaweka, nikabandika mkono wangu juu. Nikamwambia Mungu, kitu chochote ambacho mama huyu alifanya ili kumpata huyu mtoto ambacho hakikupendezi, naomba urehemu, mtoto asipate shida kwa sababu ya huyu mama. Maana ninajua kwenye maandiko kizazi hakimwachi mtoto, kitamfuata mpaka utu mzima. Waswahili wanasema kwa mama mtoto hakui, ila watu wengi sana hawajui kwamba huo usemi ni wa kiroho. Nikaomba, nikaomba, nikasema na nguvu za giza zilizopata uhalali kutoka kwenye tumbo la uzazi la huyu mama na mtesa huyu kijana, toka. Unajua kijana akaanguka tena, sio mama, kijana akaanguka. Mimi nimekemea kwenye tumbo la mama, pepo likalipuka kwa mtoto. Kwa hiyo nikajua authority ya yale mapepo yalikuwa yanatoka huku. Sikumfuata yule mtoto, mimi nikemea huku mpaka yule mtoto akafunguka, akajikusanya. Yule mama akapata shock, maana wote wameokoka. Nikamuuliza, mama, ulifanya nini kumpata huyu mtoto? Akanyamaza. Nikamwambia sema tu, maana sasa mtoto wake yuko pale. Nikamwambia huyu ni mtu mzima sasa, kwa usiogope, wewe sema tu, Mungu ameshasamea hapa. Akasema alianzisha hii ni baba yake. Nikauliza, baba yuko hai? Sasa baba amekufa. Nikamwambia kwa hiyo wewe ndio unawajibika, niambie sasa kulitokea shida gani? Akaniambia kumpata huyu mtoto ilichukua muda mrefu sana. Ana kaka yake, lakini kumpata huyu ilichukua muda mrefu sana. Akasema siku moja tu nikakuta baba amekuja akiniambia nimepita kwa mganga, ameniambia tukwangue vumbi iliyoko juu ya kigoda. So nafahamu vile vigoda vinakuwaga vyeusi vyeusi vyeusi, eh?
Sasa ukikwangua inatoka ile vumbi. Sema kwangua hiyo vumbi alafu mnywe. Wakakwangua wakanywa. Na mama akawa mjamzito mwezi ule ule. Unajua kitu shetani alikuwa anatafuta? Apewe uhalali wa kumwandaa huyu mtoto tumboni. Ndio maana ninauliza, roho inayokaa kwenye tumbo ina uhalali kutoka kwenye tumbo kufuata destiny ya huyu mtoto. Amekuwa mtu mzima, lakini unaona roho inapata uhalali kutoka hapa. Haihitaji kuwa kwa huyu mama. Inachojua tu ni kwamba huku ili contribute huyu mtoto kutoka. Kwa hiyo Mungu hawezi kumchukua tu. Kwa hiyo Mungu akitaka kumchukua mtu wa namna hiyo ili kwa ajili ya apate kumtumia, hajawahi kuona hiyo fight atakayokutana nayo. Kwa sababu kuna roho zenye uhalali kutoka kwenye tumbo la mama yake. Ndio maana maandiko yanasema nalikutenga tangu tumboni. Na pepo linamfuata linasema nalikutenga tangu tumboni, unaenda wapi? Unaenda wapi? Mimi niliingia gharama. Mama yako alikuwa hawezi kupata, kama Mungu wangu alikuwa anakusaidia, kwa nini ulikuja kwangu? Alafu unataka kunikimbia tu, unaenda wapi? Eti nimeokoka, nimeokoka. Umeokoka kwenda wapi? Wewe ni wa kwangu. Kwa hiyo ninachora mstari. Husogei hapa mpaka utakaponisujudia. Unaona tu mtoto anakwama, mtoto anakwama, mtoto anakwama, mtoto anakwama. Unajaribu kuwa mkali, kosa sio la mtoto. Tumbo lako hukulilinda, halikulindwa. Kwa kujua au kwa kutokujua. Yule mama alifanya kwa kutokujua, lakini gharama yake ilibaki pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mungu alikuweko kwenye tumbo la mama wa Yeremia wakati Yeremia anatungiwa mimba, na wakati Yeremia yuko tumboni miezi 9, akamfuata Yeremia ameshakuwa kijana. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka. Nenda kaangalia alimfuata akiwa na miaka mingapi? Possibly miaka 13 au 14. Paulo anaambiwa, la, usifanye mchezo na wito. Nikufuata tangu tumboni. Tangu tumboni. Hii mambo ya kukimbizana huku unatumikia dini, mimi sikukuita utumikie dini. Kwenye tumbo la mama yako sikuweka dini. Umetokea wapi huku? Unasema Mwakasege unaongea kitu gani? Unaona mtoto anasikia tu hamu ya kumtumikia Mungu. Omba vizuri. Mungu ameweka nini kwenye tumbo lako mpaka anakuwa na kiu ya kumtumikia Mungu? Unasikia tu mtu anasema, yani huyu mtoto, bwana ana kitu cha Mungu tangu udogo. Ndio, amekikuta tumboni mwako. Usipokilea, shetani anakuja kukivuruga hapo. Paulo alikaa upande wa watu waliokuwa wanamuua Stefano. Lakini kumbe ni mtumishi wa Mungu tangu tumboni. Na Mungu alipoamua kumfuata, Biblia inasema alipoona vema kumdhihirisha mwanae, Mungu akamwambia, sikia, hatujaanzana mimi na wewe leo, tangu tumboni. Tangu tumboni nilikuweka mark. Ile kwamba ulikuwa unaishi tu kienyeji kienyeji, usije kufikiri nilikusahau. Niliingia gharama, nilitengeneza tumbo la mama yako, nika invest kule ndani, nikahakikisha umechukua kile kitu hicho ndani. Ndicho unachosikia huko ndani yako kumtumikia Mungu, lakini huko unakofanya sio sawa. Nakupa ufanye hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kasome shuhuda mbalimbali. Israeli anajaribu kukimbia, hawezi kukimbia kwa sababu Mungu alimtenga tangu tumboni. Unasema taifa la Israeli limetoka wapi? Limetoka kwa Sara, mke wa Ibrahim. Unasema unajuaje? Ungesema limetoka kwa Ibrahim. Ibrahim alioa wake watatu na alikuwa na masuria wengi. Mke wake wa kwanza Sara alikuwa amefungwa tumbo. Wakakubaliana wazae na house girl, wakampata Hajiri. Sara akafa. Baada ya Sara kumzaa Isaka, kitu gani kilichotokea? Akaoa mke mwingine anaitwa Ketura, akazaa watoto watano. Kwa nini hawaitwi Waisraeli?
Kwa sababu sio uzao wa Israeli. Au hujajua ya kwamba Esau alienda kuoa kwa Ishmaeli? Esau katika uzao wake kuna Waamaleki. Kasome Biblia yako. Mungu alimwambia Sara, tumbo lako litapitisha agano langu. Israeli ni uzao wa agano. Tangu wapi? Tumboni. Kwenye tumbo la nani? La Sara. Kwa sababu ingeingia kwenye kiuno cha Ibrahim, Ishmaeli angekuwa mzaliwa wa kwanza wa kubeba agano. Na ndio maana Ibrahim alimwambia, simchukue Ishmaeli. Mungu akasema, no, hujui makosa waliofanya. Kwa sababu hiki kitu unachosema hakitoki tu hivi hivi. Hakitoki kwako Ibrahim, kiko kwa mke wako. Sasa wewe umepeleka kule kwa Hajiri, alafu unataka tumbo la Hajiri libebe agano. Kwa namna gani? Sikuliandaa kwa ajili ya kitu hicho. Kwa hiyo mbeba agano hawezi pita hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kwa hiyo unaweza ukawa unamlaumu mtoto wako, kumbe kuna uhalali bado uko huko. Unatesa future ya mtoto wako. Unasema kwa nini? Kitovu chake hakikukatwa. Hakikukatwa. Wengine bado hawajadaka. Nasema hivi, kitovu kisipokatwa, kuna control inayotoka kwenye tumbo katika ulimwengu wa roho. Inapitisha asili ya baba wa mtoto, inapitisha asili ya mama wa mtoto. Ndivyo Biblia inavyosema. Ngoja niseme ya mwisho, ya sita. Vita vya kesho ya kusudi la Mungu na la shetani vinaanzia ndani ya tumbo la uzazi. Vita vya kesho ya kusudi la Mungu na la shetani vinaanzia ndani ya tumbo la uzazi. Hallelujah. Unajua watu wengi sana hawajajua kwa nini mtu akipata ujauzito, utasikia maneno haya. Sasa, amepata ujauzito, kachukua mimba, kabeba ujauzito. Kwa nini? Kwa sababu tumbo la uzazi ni kibebeo. Kibebeo cha kitu gani? Cha kusudi. Ndio maana ukienda kwenye kabila zingine, watoto wote wa kike ni wa mfalme. Ni mpaka mfalme aamue wa kuoa ndio wengine wanaruhusiwa wa age ile kuolewa. Mfalme hajachagua, binti wote wanaofikia umri wa kuolewa ni wa mfalme. Ujue wameshatolewa kwa miungu ya mfalme. Wakishatolewa kwa miungu wa mfalme, vinatolewaga vizazi. Vile vizazi vinatolewaje? Kwa damu ya mwezi. Damu ya mwezi inatolewaga sadaka kama hujajua mahali pengine. Kwa hiyo nakabidhiwa huko, au nakabidhiwa vile vitovu vilivyobaki vile vinawekwa huko. Unafikiri kwa nini wanafuata nywele za kwanza zikikatwa wanachukua? Ni kwa sababu zina kitu cha kutoka tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini nakueleza kitu cha namna hii? Kama Mungu ameshatoa uadui kati ya uzao wa mwanamke, kwa nini shetani asimuwahi huyo mtoto kabla hajaingia tumboni? Anamwaije? Kublock lango la uzazi. Kwa vita vinakuwa hapo.
Huwa nawaambiaga watu mara kwa mara, ni rahisi sana kuzaa kama hujaokoka. Ukishaokoka, nyiwe akina mama mnajua vita yenu ni ya studio. Sio vita nyepesi. Kwa nini? Shetani hapambani na wewe, ila anajua mtoto utakayezaa ndani yako anaandaliwa kuwa adui yake. Mimi sijui kama umesikia ninachosema. Nasema hivi, shetani anajua kutoka Mwanzo 3:15, mtoto anayetoka kwenye tumbo lako, Mungu ametengeneza tumbo lako linaandaa watoto wanaotoka wawe adui na shetani, wasikubaliane naye. Na shetani anajua kabisa hivi vitu vinaandaliwa tumboni. Kwa hiyo anachotafuta ni kumiliki tumbo la mzazi ili amiliki mtoto atakayekuja na future yake, awe upande wake. My Lord, my God. Unahitaji kujua. Unasema unajuaje? Kama vile Mungu mwenyewe anakuja tangu tumboni na shetani naye anakusubiri tumboni. Kwa hiyo mara nyingi sana unaweza kukuta saa nyingine unasikia mtu anasema, sijui kwenye kizazi changu nasikia kitu kinatembea, nasikia kitu kinatembea. Ukishasikia namna hii, ukienda kwenye maandiko utajua tu kwamba kuna roho nyingine imeingia hapo. Unasema unajuaje? Elizabeth aliposikia roho imeingia, tumbo la uzazi lilicheza. Maana yake kuna deposit, kuna kitu cha kiroho kimewekwa kule ndani. Kinasubiri nini? Kila mtoto atakayeingia. Kinasubiri nini? Kila mwanaume atakayekufuata. Kwa hiyo shetani hawezi kukutafutia mwanaume wa Mungu wakati yeye anasubiri kwenye tumbo lako atoe mtu ambaye atakuwa adui wa Mungu. Shetani atakutafutia mtu wa kuzaa na wewe ambaye ni wa kwake, ili afuatilie ile mbegu, maana hata huko hiyo mbegu ameifuatilia ya huyo mwanaume. Kwa hiyo kuna namna fulani ambavyo anaifuatilia ili izae kila ambacho kitakuwa against God. Kanda rabashako. Ndio maana kila wakati lazima ujifunze kuombea tumbo lako la uzazi. Watu wengi sana kama halina shida hawaliombei, wakifikiri halina shida. Sasa nimekueleza vitu vya kiroho na hizi ni pointi mbili tu. Nimekuambia ziko kama 8. Ndio maana nasema nikiendelea kuzungumza hapo utavimbiwa. Nataka tufanye kazi ya maombi tu sahihi. Tufanye kazi ya maombi. Kuomba toba kwa Mungu kama kuna kitu chochote kilifanyika kwetu sisi na sisi wenyewe au na wazazi au na watu wa eneo bila sisi kujua, kikakabidhi matumbo ya uzazi kwa Mungu mwingine. Uwe na uhakika kuna roho zinakufuatilia. Unaweza kaona zifukuza kama nzi namna hizi zinakimbia kidogo, lakini uwe na hakika zinarudi. Kwa nini? Kwa sababu ziko assigned, zimepewa kazi. Huyu ni wa kwetu, tumbo alilonalo ni la kwetu. Hakikisha unamfuatilia, hakikisha unamfuatilia. Ah, nimemsikia anataka kuolewa. Anataka kuolewa na nani? Na fulani. Vuruga hiyo, vuruga huyo, hatufai. Atatuharibia kabisa, atatuharibia kabisa, atatuharibia kabisa. Unasikia tu uchumba wako umekatika. Vita sio ya kwako. Wanagombania future, destiny. Shetani anataka destiny yake kwenye ukoo wenu isikatike, kama vile Mungu anavyotaka future yake kwenye ukoo wa kwenu isikatike. Na vinavyobeba vitu vya namna hiyo ni tumbo la uzazi. Na kwa sababu hiyo vita ya Mungu na shetani vinapiganiwa kwenye tumbo lako la uzazi. Sasa fikiria Mungu na shetani wakipigana, nyasi zinaumia. Kizazi chako ndio kitakachopata shida. Nasikia kimevurugwa hapa, kina shida hii, kina shida hii, mara kimepata ugonjwa ambao hata hauna maelezo, unapata shida, unaona.
Unapata period ambazo zinavurugwa vurugwa tu. Unajaribu kuuliza tatizo liko wapi, haulioni. Leo wanaona uvimbe hapa, kesho haupo, kesho kutwa wanaukuta, kesho kutwa haupo. Tukishaomba toba namna hiyo, tutangue kila uhalali. Tutangue kila uhalali ambao nguvu za giza zilikuwa nao kutoka mahali popote pale, ili mapepo yote ambayo yamekuwa akifuatilia kizazi chako, kuvuruga mimba, kuvuruga kuolewa kwako, kuvuruga ndoa yako, ugomvi ambao unaotokea ndani ya nyumba na mume wako, kile kipindi ambacho ndio unatakiwa kubeba ujauzito, ugomvi unatokea. Tutakemea hayo mapepo. Mengine yatatoka kimya kimya, mengine yatapiga kelele, kisikusumbue. Kisikusumbue. Kama ni muombaji kwa ajili ya nchi, vita ulio nayo ni muhimu sana. Mungu aweze kushinda ndani yako, kwa sababu taifa na nchi vinazaliwa. Kwa kama unaomba alafu na vita ndani, utajikuta unafika mahali fulani inakatika. Unasema kwa nini? Wana wa Israeli waliambiwa, kautakieni amani ule mji mliochukuliwa mateka, mkauombe kwa Bwana, kwa sababu katika amani yake na nyinyi mtapata amani. Destiny yako iko connected na ardhi unayokaa. Kwa nini? Mstari ule wa 11 unazungumza, na yajua mawazo niliyokuwazia wewe. Kwa kama anahusianisha ule mstari wa 7 Yeremia 29 na mstari wa 11, inamaanisha mpango wake umekuwa connected na mahali unapokaa. Kwa hiyo kama Mungu ameweka huku ndani, watu tunazungumza mara kwa mara, watu wengine hawaelewi. Mungu hafanyi makosa kwa mahali ulipozaliwa. Destiny yako, kesho yako, kesho ya nchi, kesho ya Mungu ndani yako ndio inayoamua uzaliwe wapi. Hakuna mtu anajichagulia kuzaliwa kabila fulani, kuzaliwa umri fulani, kuzaliwa katika nchi fulani. Hakuna. Lakini Mungu anajua. Unasema unajuaje? Najua kwa sababu Yesu hakuwa Mnyakyusa. Hakukuwa na namna ambavyo Yesu angezaliwa Mchina, angezaliwa Mnyakyusa. It is not possible. Lazima atoke kwenye kiuno kule, apite huko kwa Sara, aende hivi, aende hivi, aende hivi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mnakumbuka watoto wa mzee Yakobo waliotengeneza kabila 12? Yakobo alikuwa na wake wangapi halali? Wawili. Sawa? Lakini kwa Mungu halali alikuwa mmoja. Mnamfahamu? Anaitwa nani? Raheli. Si alichelewa kupata mimba? Mtoto wake wa kwanza anaitwa nani? Okay. Dada yake mtoto wake wa kwanza anaitwa nani? Ruben. Ndio alitakiwa kuwa mzaliwa wa kwanza wa cheo na wa haki. Tunaenda sawa? Hakuwa na neema ya kuwa mzaliwa wa kwanza wa haki, akapoteza kwa sababu tumbo lililotakiwa kutoa mzaliwa wa kwanza wa haki ni la Raheli. Kwa hiyo Yusufu akapewa haki ya mzaliwa wa kwanza.
Hallelujah. Weka mkono wako hapa juu ya kitovu chako. Usifungue nguo, weka juu tu hapo juu. Ili Mungu atakapoiona hiyo damu sasa, asiruhusu mharibu kuingia, asiruhusu pigo kuingia. Tunaenda sawa sawa. Tunaenda sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Nafikiri kwa lango inatosha hapo, kwa mbele tutaendelea tena. Angalau inatosha, inakupa hiyo picha kidogo.